Kazi zako za kila siku ndizo nguvu yako kwa sasa, kwa sababu mikakati mingine uliyojaribu inaonekana kujikota si haba. Shughulikia kazi zako za leo kwa makini na utaona mapato zaidi yakikujia. Ujambo mtazamaji, na karibu tena kwenye studio zetu za RSS Nipashe, tupate yaliyomo. Siku ya ulimbwende, mtihani kukamilika, habari za hapa na pale, misamiati ya wiki. Mtihani ulioanzika tarehe 14 mwezi huu hatimaye unatarajiwa kutiwa kikomo hii leo. Tupate mengi kutoka kwa mwanahabari wetu Lynn Monix.
Naam, ingawaje umekuwa wiki yenye changamoto si haba, wengi wa wanafunzi walijaribu kadri ya uwezo wao ili kuhakikisha kuwa shughuli hiyo ya mtihani imekamilika vyema. Pia imerekodiwa kuwa uwizi wa mtihani imepungua kwa hali ya juu, isipokuwa visa vichache tu vilivyoshuhudiwa. Kwa sasa wanafizikia wanaendelea na mtihani wao wa mwisho, huku wanafunzi wote wakitarajia kupewa likizo wiki lijalo. Sisi kama wana RSS tunaungana kwa pamoja kuwatakia likizo yenye fanaka. Nikiripotia katika runinga ya RSS, kaunti ya Kisumu Ridore, jina langu ni Linda Omolo.
Siku iliyosubiriwa kwa hamu na gamu hatimaye unabisha hodi. Siku ya ulimbwende almaarufu kama Cultural Day inatarajiwa kufanyika hapo kesho shuleni humu. Tupate mengi kutoka kwa mwanahabari wetu Michelle.
Kesho tarehe 25 mwezi wa Julai mwaka 2025, shule ya upili ya Ridore inatarajiwa kuwa na sherehe ambayo inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Cultural Day. Kama wanafunzi wa Ridore, mnajua jinsi Cultural Day hufanywa. Kwa hivyo, mnatarajiwa kudumisha nidhamu ya hali ya juu. Sisi kama wana RSS tutawatakia kila laheri katika siku hiyo ya kesho. Asanteni.
Habari za hapa na pale. Katika kisa cha kushangaza ni cha ajabu, polo mmoja mtaani hapa alifumaniwa akiwa na kimada katika kitanda cha dadake. Inasemekana kuwa polo huyo ambaye anajulikana kwa tabia za kuchezea wake na watu, alimpeleka kimada wake kwa dadake akijua kuwa dadake hakuwa nyumbani. Hata hivyo, bahati haikuwa upande wake kwani dadake alirejea mapema kutoka kazini baada ya kupatwa na maumivu ya tumbo. Alipofika nyumbani, alikuta mlango umefungwa kwa ndani na sauti zisizoeleweka zilisikika kutoka ndani. Hapo ndipo aliamua kuvunja mlango kwa msaada wa majirani na akapata Polo na kimada wake wakiwa katika tendo. Polo na demu wake waliaibika, majirani wakijitaja tukio hilo kama aibu ya mwaka. Polo huyo amesutwa vikali na familia yake huku dadake akimfurusha kutoka kwake. Misamiati ya wiki. Katika kamusi yetu ya RSS Nipashe leo tunazingatia neno jaala. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuyawezesha mambo kufanyika na kufaulu. Mfano katika sentensi, kila ufanisi wa shughuli za maisha yetu hutegemea pakubwa jaala za Mola wetu. Kwa sasa hatuna budi ila kusanya virago vyetu. Tumekuwa watangazaji wenu,
Otieno Michelle.
Omolo Linda.
nami ni Ian Omondi.